Kuja kutembea Chuo cha Uhasibu Arusha, kuangalia pamoja na mambo mengine, tumeangalia kiatamizi kwa maana incubator, kuona jinsi ambavyo shughuli za chuo zinaambatana na mpango mzima wa kujengea vijana uwezo na mtizamo wa kibiashara ili kuweza kutumia mawazo mbalimbali kujitengenezea biashara zao na hatimaye wao kujiajiri, kwa ajili ya wenzao na baadaye walipe kodi. Sasa vile vile tumetembelea miradi mbalimbali, lakini lengo kubwa ikiwa ni kuona utekelezaji wa miradi mikubwa kwa kutumia ujuzi wa kawaida kwa maana ya force account, maarufu kama force account, na kwa kutumia mapato ya ndani ya taasisi. Kwa hiyo kikubwa tunataka kukiangalia hapa ni kuona kwa vitendo jinsi ambavyo kwa kutumia mapato ya ndani vyuo vina uwezo wa kujipanga, kuweka mipango ya muda mrefu na kuweza kutengeneza miundombinu ya kukifanya chuo kiendelee kuwa kikubwa na hatimaye kufikia yale malengo ya serikali ya kuweza kupatia nafasi vijana wa Kitanzania kupata ujuzi wa ngazi ya vyuo. Kwa sasa wakuu wangu wa vyuo waliokuwepo hapa tumezunguka na tumeona na timu ya ujenzi ya hapa imetuelezea changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo na vitu gani vya kujifunza na vitu gani ambavyo unaweza ukavichukua unapokwenda mbele ukatumia na wewe kama taasisi, ukaona jinsi gani unaweza taasisi zinaweza zikaona jinsi gani zenyewe zinaweza zikajenga.
Chuo hiki cha Arusha cha Uhasibu wana majengo kadhaa ambayo yametembelewa na hii timu ya wakuu wa vyuo vyetu vikuu vya bara ikiongozwa na katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Na haya majengo na hii miundombinu ambayo imejengwa na hiki chuo imejengwa, nadhani mtaiona, imejengwa kwa kiwango kikubwa bila kutumia wakandarasi. Gharama ambazo tumeziona hapa na tumeambiwa ni mahala pengi ni labda theluthi moja au robo ya gharama ambazo majengo magorofa kama haya yanajengwa sehemu nyingine kwa kutumia wakandarasi na sehemu nyingine hata kwa kutumia force account. Kwa hiyo chuo hiki kimekuwa somo zuri kwa wakuu wetu wa vyuo, makamu wakuu wa chuo pamoja na wengine ambao wamekuja leo hapa, kwa namna bora ambayo mfumo huu wa force account unavyoweza kutumika wa kujenga. Tumeona kipekee hata jengo la ghorofa 4 ambalo limejengwa kwa kutumia force account, lakini ni tafsiri nzuri ya mfumo wa force account ambako wahusika wote wanaotakiwa, wale mainjinia, wahandisi mbalimbali wameajiriwa na chuo cha Uhasibu Arusha, na kwa kweli tumeshangaa na tumejifunza mengi. Kwa hiyo natoa tu shukrani kwa chuo hiki cha Uhasibu Arusha, mkuu wake na hata kwa katibu wetu mkuu kwa kuona ni vema basi wakuu wetu wa vyuo watembelee chuo hiki na kujifunza.
Tunatazamia kwamba tutafika hapo. Current price baada ya kureview bei ya nondo, bei ya cement, nini na nini inafika kama 8B. Hiyo ni after review. Sawa? Lakini under force account tunaamini kabisa tutacheza hapo hapo, kwa sababu hapo tunachanganya uzalendo ndani na kujitolea kufanya kazi masaa 24. Na hapa kila block moja itakuwa inachukua wanafunzi 500. Kila block moja unayoiona hapa itachukua wanafunzi 500. Na tunatazamia kwamba tutakuwa na initial stage tutakuwa na wanafunzi 2000 tutakaoweza kuwa accommodate hapa. Na second phase tutaingia in total watakuwa 5000. Kwa hiyo ukiangalia kuna majengo mengine ambayo tutaendelea kuyajenga upande ule, tunaendelea kwenda upande wa kaskazini. Kwa malengo yetu ni ku accommodate wanafunzi kama 5000. Yote ni kazi ya force account.